Habari ya asubuhi mtazamaji wa Channel 10, karibu ni siku nyingine tena Jumatatu tarehe 29 Agosti 2022 tunakutana katika kipindi chako bora cha asubuhi Baragumu Live. Mimi ni Albert Kilala the King. Karibu. Safari inaanza sasa, tamati ni saa 4 kamili. Mtazamaji, ikiwa imebakia siku, ikiwa bado siku ya moja kukamilika ile zoezi la sensa, ni matumaini kwamba utakuwa umepitiwa na makarani wa sensa na umetoa ushirikiano kwa lengo la kutoa taarifa sahihi, kwa lengo la kuisaidia serikali kupata taarifa sahihi inapokuja katika zoezi zima hili la sensa ya watu na makazi. Endelea kufuatilia na kuwepo nyumbani, acha taarifa zako kwa lengo la kuhakikisha kwamba makarani wakifika hapo nyumbani na wewe umetoka wapate taarifa hizo. Mtazamaji, kama ilivyo ada kwenye Baragumu Live tunaanza na asubuhi njema, na anayetusaidia leo asubuhi leo kupatia habari njema si mwingine ni Fatma Hassan. Habari asubuhi na karibu.
Asante sana, nzuri za kwako Kilala.
Mimi sijambo, vipi umeamka vipi? Kwa salama?
Alhamdulillah, tunamshukuru Allah tumeamka salama.
Sasa tusaidie, habari gani kubwa asubuhi leo?
Habari kubwa ni kuhusiana na kampuni ya Japan ya Association of African Economic kuweza kujenga chuo cha uhandisi wa tiba kwa kushirikiana na UDOM.
Ndio. Na hiyo ndo.
Hiyo ndo habari kubwa kwa leo.
Haya mtazamaji, kwa habari hiyo kubwa na zingine nyingi, tuungane naye Fatma Hassan kwa asubuhi njema.
Shukrani. Kampuni ya Japan ya Association of African Economic Development yaonesha nia ya kujenga chuo cha uhandisi wa tiba na kwa kushirikiana na chuo kikuu cha Dodoma. Na kwa upande wa michezo, Taifa Stars yakubali kipigo cha goli 1-0 dhidi ya Uganda katika mechi ya mkondo wa kwanza wa raundi ya awali kuwania kushiriki mashindano ya mataifa ya Afrika kwa ligi za ndani uliopigwa jijini Dar es Salaam. Habari za asubuhi mtazamaji wa Channel 10, natumai umeamka salama na karibu katika asubuhi njema, ikiwa ni habari za kitaifa, michezo na burudani. Jina langu Fatma Hassan, moja kwa moja tuanze na taarifa yetu ya habari. Karibu sana. Kampuni ya Japan ya Association of Africa Economic Development imeonyesha nia ya kujenga chuo cha uhandisi wa tiba kwa kushirikiana na chuo kikuu cha Dodoma kupunguza tatizo la wataalamu wa tiba na vifaa tiba nchini. Hayo yameelezwa na rais wa kampuni hiyo Bwana Tetsuo Yano wakati alipokutana na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa jijini Tunisia, ambako anamwakilisha Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwenye mkutano wa 8 wa kimataifa wa wakuu wa nchi na serikali unaohusu maendeleo ya Japani na Afrika. Bwana Yano amesema walipokuja Tanzania waligundua kuwa kuna vifaa vinavyonunuliwa lakini vinashindwa kufanyiwa ukarabati pindi vinapopata hitilafu sababu hakuna wataalamu. Pia alimwelekeza Waziri Mkuu kwamba walishapokea maombi kutoka UDOM ya kupatiwa basi la kutoa tiba kwenye vifaa mahasusi vya hospitali ambalo litakuwa likisaidia kutoa huduma kwenye vijiji vya jirani na chuo hicho. Naye mtaalamu kutoka Chuo Kikuu cha Sayansi na Sanaa cha Kurashiki cha Japan, Dr. Tomotaka Naramura alimweleza Waziri Mkuu kwamba wana nia ya kufungua chuo hicho mwaka 2023. Hiyo ni taarifa kutokea huko nchini Japan. Na tuangalie taarifa nyingine kwa upande wa habari zetu za kitaifa. Serikali kupitia Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara imesema itahakikisha inatatua changamoto za kupunguza kwa uzalishaji kwa saruji katika viwanda mbalimbali mkoani Tanga kutokana na upungufu wa bidhaa hiyo unaosababishwa na kukatika kwa nishati ya umeme. Tupate taarifa zaidi.
Siku chache baada ya Channel 10 kuripoti habari ya madereva wanaofika mkoani Tanga kwa ajili ya kuchukua bidhaa saruji kukaa kwa muda mrefu wakisubiria bidhaa hiyo, serikali kupitia Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara imefika hapa mkoani Tanga kusikiliza changamoto zilizopo kutoka kwa wamiliki hao.
Sababu yao kubwa ya kupunguza uzalishaji ni kutokana na umeme. Kama serikali tumezipokea hizo kero na tumeamua kuzibeba na kwenda kuzipatia ufumbuzi haraka iwezekanavyo. Wiki inayoanza kesho, wataalam kutoka EWURA, wataalam kutoka TANESCO tutakutana pale Dodoma kuchakata na kuona ni jinsi gani changamoto hizi zinaweza zikamalizwa kwa haraka.
Awali, meneja wa shirika la umeme nchini TANESCO kanda ya Kaskazini, Mhandisi Fred Grace Shuma akazungumzia matengenezo yanayoendelea kwa sasa, hali inayosababisha kukatika kwa nishati ya umeme mara kwa mara.
Tunajenga laini kutoka ya Arusha ambayo italeta umeme Tanga ambao utakuwa ni wa kutosha kabisa, ambao sasa hivi tumeshaanza, tuko kwenye hatua, tumeshafika 80%, zimebaki 20% ambazo tunakaribia kuzimaliza ili Tanga wapate umeme kutoka Arusha. Lakini laini yetu sasa kutoka ya Chalinze kuja Hale tuweze kuifanyia marekebisho ili iweze kupitisha umeme wa kutosha.
Tumefurahishwa pia kwamba wametueleza mipango walionayo ya haraka ya kutatua changamoto ambazo zitatusaidia sisi kupata umeme wa kutosha.
Hatua hiyo inawapa matumaini madereva waliofika kuchukua saruji mkoani hapa.
Serikali imesikiza wito wetu na imekuja kushughulikia hilo swala. Mategemeo tunahitaji kwamba kiwanda kiwe kinafanya kazi kwa kama ilivyokuwa awali.
Sisi tunashukuru kama serikali imekuja na malalamiko yetu tunayaongea haya, wayasikilize na wayafanyie kazi.
Moja ya kiwanda cha saruji cha Simba Cement kimepunguza uzalishaji kutoka tani 4,000 kwa siku mpaka tani 2,000. Kutoka Tanga, Raya Kipingu, Channel 10.
Shukrani sana Raya Kipingo kwa taarifa hiyo. Mkuu wa wilaya ya Serengeti Dr. Vincent Mashinji amesema atawachukulia hatua kali wanasiasa wanaotumia ukeketaji kujinufaisha kisiasa baada ya kuibuka wimbi kubwa la ukeketaji linalodaiwa kufanyika nyakati za usiku wilayani humo. Musa Makali ana taarifa zaidi.
Daktari Mashinji ametoa kauli hiyo baada ya kubaini uwepo wa wimbi la ukeketaji kwa sasa katika wilaya ya Serengeti, vitendo ambavyo vinatajwa kufanyika nyakati za usiku, huku wanasiasa wakitajwa kuwa nyuma katika jambo hili.
Moja kubwa na ambalo linatusumbua sasa hivi vichwa ni swala la ukeketaji. Zoezi linaendelea huko mtaani na watu wanakeketana, na najua nyinyi ni wanasiasa mtakuwa mnatafuta mitaji ya kisiasa. Sasa yawezekana mtu uliyezaliwa kwenye jamii ya Kikurya au jamii nyingine yote inayofanya zoezi hilo, ni ngumu sana kwako kuamini kwamba kuna mwanamke anaweza akawa mama nyumbani kwake hajakeketwa.
Kutokana na hilo, mkuu wa wilaya Serengeti anaonyesha msimamo wa serikali.
Sasa msimamo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukeketaji ni marufuku. Sasa tunatokaje kwenye hii? Kuna watakaopona na watakaoumia.
Katika baraza la madiwani loketi kujadili robo ya nne ya mwaka 21-22, baadhi ya viongozi wa kisiasa wa madiwani wanaungana na mkuu wa wilaya kupinga vitendo hivyo, huku wakiwaomba mashirika yanayolea watoto waliokimbia kukeketwa kutumia njia sahihi kuwachukua watoto kutoka kwa wazazi wao.
Hili ni swala ambalo limeibuka kwa sasa hivi katika wilaya yetu, ninaona ni kama linakwenda kuichafua wilaya yetu. Sisi kama madiwani tunaungana na Mheshimiwa DC kupinga hili swala la ukeketaji watoto wa kike.
Tukianza kulazimisha jambo hili litatuletea matatizo, kwa sababu maeneo mengine mambo haya huwa hayana uhakika. Inawezekana hizi NGOs ni aina fulani ya kufanya mitaji au kutafuta namna ya kuweza kuaminiwa kule ambako wanapeleka taarifa.
Lakini si vizuri kwenda kuambushi na kukamata wanafunzi kwenda kuwafungia huko bila ridhaa ya wazazi wao.
Vitendo vya ukeketaji vimekuwa vikifanyika kwa mwaka unaogawanyika kwa mbili, na kwa wilaya Tarime tendo hili hufanyika mwezi wa 12, na sasa imekuwa tofauti kwa wilaya Serengeti ambapo vitendo hivi vinafanyika kipindi hiki shule zikiwa zimefungwa. Musa Makali, Channel 10, Mara.
Wakulima wanawake kwenye kata ya Mamire wilayani Babati mkoani Manyara wameiomba serikali kuweka mfumo thabiti wa ufuatiliaji wa mawakala hususan wa mbegu za ruzuku na mazao ili kubaini ambao wamekuwa wakiwauzia wakulima mbegu zisizo na ubora na kuwasababishia hasara kubwa, hali inayopelekea kushindwa kufikia lengo la uzalishaji katika misimu ya kilimo. Elia Kimani ana taarifa zaidi.
Wakulima hao wanawake wameibua hoja wa mawakala kuwauzia mbegu zisizo na ubora katika mafunzo yaliyokutanisha baadhi ya wakulima wa vijiji vitatu Vinavyounda kata ya Mamiri na shirika lisilo la kiserikali la TGNP linalojihusisha na ukwamuaji wa wanawake katika ngazi za uongozi na kimaamuzi pamoja na uchumi, huku viongozi wa vijiji wakithibitisha upatikanaji wa mbegu zilizo chini ya kiwango msimu uliopita wa kilimo.
Mbegu zile tunazoletewa za ruzuku, tunaona mbegu zile zingine tunavyopatiwa, tunakuta yani mbegu zile ni hazina tija, yani hazina uzalishaji mkubwa, yani mapato ni kidogo. Kwa tunaiomba serikali ituboreshee zile mbegu alau pia kwa bei nafuu.
Serikali nadhani kwenye mbegu za ruzuku ifanye maboresho kwamba hata hao wanaowateua kutuletea mbegu, kwanza serikali ihakiki ile mbegu kuwa ni nzuri ili waletee wakulima.
Pamoja na hilo, pia ameiomba serikali kuwajengea uwezo vyama vya ushirika ili kuwa na uwezo wa kutumia mfumo wa stakabadhi ghalani kwa faida ya wananchi.
Mimi leo mtoto anadaiwa, amefukuzwa shule, anadaiwa ada. Sasa nikisema nitaweka mazao ghalani saa ngapi? Lakini kama kuna stakabadhi hiyo, ninaenda nikajidhamini na yale mazao, baadaye nikauza kwa bei nzuri ile.
Shirika la TGNP linaeleza kuanzisha mpango maalum kwa wanawake ambao unalenga pia kuwanufaisha wanawake katika sekta ya kilimo.
Eneo la kwanza likiwa ni wanawake na uongozi na ngazi ya na katika ngazi za maamuzi. Kwa hiyo tunaangalia katika pia haki za huko ndani, tunaangalia pia na haki za wakulima. Lakini mbili, tunaangalia kwenye upingaji na kukabiliana na masuala ya ukatili wa kingono. Na pia tutaangalia mila na desturi ambazo zinaleta madhara kandamizi kwa wanajamii. Lakini eneo la mwisho sasa tutaangalia unufaikaji wa wanawake katika uzalishaji wa chakula, biashara na mabadiliko ya tabia ya nchi.
Kutoka mkoani Manyara, mimi ni Elia Kimani, Channel 10.
Halmashauri ya wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya imeendelea kutanua wigo na ubunifu wa kuongeza vyanzo vya mapato, ambapo inakusudia kujenga nyumba za kulala wageni, maegesho ya malori pamoja na vyanzo vingine ikiwemo shule za mchepuo wa Kiingereza. Tupate taarifa kamili.
Akiongea mara baada ya mkutano wa kawaida wa baraza la madiwani kwa kipindi cha robo ya nne ya mwaka 2021/22, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Mbarali Twalibu Rubandamo amesema wamekusudia kuanzisha vyanzo vipya vya mapato ili kuacha kutegemea mapato katika kilimo pekee.
Kuna Igawa, kuna Chimala na vile vile kuna Igurusi ambako kwa siku malori yanalala zaidi ya 300. Kwa hiyo tumefikiri sasa tunaanza katika hizi sehemu mojawapo tunaanza kujenga parking na tumeshaweka budget, tunajenga na lodge. Tuna lodge iwe na vyumba 50. Kwa hiyo tumepiga hesabu kwamba tukikamilisha hizi lodge tatu pamoja na parking tatu, madereva watakuwa wanalaza magari yao pale wanalipia pesa, lakini na zile lodge watakuwa wanalala, ambao tumepiga hesabu kwa mwaka tutatengeneza si chini ya bilioni 7 au 8.
Katika ukusanyaji wa mapato kwa asilimia kubwa ni kweli tumefanya vizuri katika halmashauri yetu ya wilaya Mbarali, na hii yote imetokana na mshikamano kati ya waheshimiwa madiwani, wakuu wa idara wote, lakini pia watendaji wetu wa kata.
Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mbarali Misana Kwangura ameeleza kanuni za usimamizi wa fedha za serikali za mitaa, namna ya ukusanyaji wa mapato na malipo kwa mawakala wanaokusanya mapato.
Kanuni ya usimamizi wa fedha serikali za mitaa inasema kama mapato anakusanya wakala hatakiwi kulipwa zaidi ya 10%. Na mwaka wa fedha uliopita 21/22 baadhi ya mawakala tulikuwa tunawalipa zaidi ya kiwango hicho, lakini nashukuru tukakaa nao tukawaeleza na tukawasomea huo mwongozo wakaelewa.
Tunafanya kazi nzuri, wakuu wa idara, vitengo, wataalamu na watu wengine wote. Na sisi ofisi yetu iko tayari wakati wote kutoa ushirikiano, na kwa kweli tuwapongeze wote kupitia halmashauri yako na ofisi yetu tunapata ushirikiano mzuri sana.
Katika hatua nyingine, baraza hilo limekusudia kutembelea na kuzibaini shule zote chakavu ili ziweze kufanyiwa utaratibu wa kukarabatiwa na kuongeza ufanisi katika masomo.
Tupate idadi ya shule za halmashauri nzima. Sababu kuna shule zingine mimi nimefika Kifuku Ipwani, kipindi ipo mzee nani pale, mzee Mlwale, tumefika wanafunzi mule wamekaa hivyo wananyeshewa na mvua, darasa lina nyufa kwa muda wote naweza nika, lakini kwa bahati mbaya au nzuri hapa huku Songwe Mahongole kuna kipindi shule imeanguka. Tunashukuru Mungu wanafunzi walikuwa hawamo mule.
Tuna shule iko Mbarali hapa, Mbarali shule ya primary. Mimi nimesoma hiyo shule toka nasomaga mimi haijawahi karabatiwa. Iko Mbarali.
Nikiripoti kutoka wilayani Mbarali mkoani Mbeya, Epimax Apolinari, Channel 10.
Wananchi wa kata ya Dumila wilayani Kilosa wameipongeza serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutenga fedha zaidi ya shilingi milioni 440 ili kutekeleza ujenzi wa mradi wa maji kwa kipindi cha miezi 6, huku ukitajwa kwenda kuongeza hali ya upatikanaji wa huduma hiyo kutoka asilimia 35 hadi kufikia asilimia 80. Taarifa ya Jimmy Mengele inafafanua zaidi.
Mshukuru Rais wetu, tumepata mradi wa maji. Changamoto ilikuwa ya maji, lakini tunashukuru.
Lakini zaidi tutazidi kushukuru endapo atakuwa ametukamilishia huu mradi wa maji, ndipo kilio chetu tutasema kimekwisha rasmi.
Fupi, mimi nashukuru mradi wa maji ulipokuja, tumepata tabu sana na tunaomba tunampa nguvu.
Awali akitoa taarifa ya utekelezaji wa mradi huo, meneja wa RUWASA wilaya ya Kilosa Mhandisi Joshi Hamisi amesema mradi huo unatekelezwa kwa ujenzi wa nyumba ya mtambo wa kuvutia maji, kuweka miundombinu ya umeme na kulaza mabomba ili kusogeza huduma karibu na makazi ya wananchi, huku mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Green Tanzania Limited Omari Sakalani akaeleza mkakati wa utekelezaji wa mradi huo.
Kwa maana tunahitaji karibuni lita 560,000 kwa siku, lakini tunazozalisha hazizidi 300,000. Lakini tutakapomaliza huu mradi tunatarajia kuzalisha maji zaidi ya lita 568,000 kwa siku, na hii itatusogezea upatikanaji wa huduma kutoka asilimia 35 ambayo tunaizungumza saa hizi hadi itafikia zaidi ya asilimia 80.
Mradi huu ni wa muda wa miezi 6 na umegawanyika katika maeneo tofauti. Kuna kujenga pump house, lakini pia tunachimba mitaro na kulaza mabomba, lakini pia tunaingiza umeme kwenye eneo la mradi.
Kwa upande wake, mbunge wa jimbo la Kilosa Profesa Palamagamba Kabudi akatoa rai kwa wananchi kutunza miradi inayoletwa na serikali, huku mkuu wa wilaya ya Kilosa Alhaji Majidi Mwanga akatoa rai kwa mkandarasi kutekeleza mradi huo kwa wakati.
Ni shukurani za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa fedha nyingi ambazo amezileta.
Tunahitaji kwa mujibu wa taratibu hizo saini maji yakamilika kwa wakati. Hatutaki kisingizio. Wewe shehe mkandarasi, huku sisi hatujui kama ni shehe, sisi tunamjua mkandarasi.
Jimmy Mengere, Channel 10, Morogoro.
Ahadi ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ya ujenzi wa barabara ya Kishiri hadi Buhongwa wilayani Nyamagana mkoani Mwanza inatarajia kutimia Disemba mwaka huu baada ya mkandarasi wa barabara hiyo kukamilisha upembuzi yakinifu. Henry Kavirondo ana taarifa zaidi.
Kutokana na mchakato huo kukamilika, Chama cha Mapinduzi CCM kimesema kimeridhishwa na mafanikio ya utekelezaji wa ahadi ya serikali ya awamu ya sita katika kuwaletea wananchi wake maendeleo. Akizungumza na wanachama wa chama hicho kwenye uzinduzi wa shina la jumuiya ya wazazi CCM kata ya Kishiri A, mwenyekiti wa chama hicho wa kata hiyo Imori Frederick amesema hatua hiyo ni utekelezaji wa ilani ya CCM.
Hakuna mradi hata mmoja uliokwama. Mradi wa umeme unaendelea, daraja la Magufuli Kigongo Feri linaendelea, mradi wa maji Butimba unaendelea, meli inaendelea. Sasa mwana Mwanza tunataka nini kingine? Stendi sijaongelea bado ya Nyegezi.
John Nzwalile ni kada wa Chama cha Mapinduzi.
Naomba niwaambie, mnaposikia miradi ya kimkakati inayoendelezwa na Mama Samia sio kidogo. Ukiona lile bwawa la umeme la Mwalimu Nyerere jinsi lilivyoachwa na Magufuli na zile vitu ilikuwa natengenezwa navyo, mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anaendelea kulijenga lile bwawa, na niwaambie kuna vitu vimeongezeka katika lile bwawa, linazidi kuwa bora zaidi. Nani kama Samia?
Aidha, Imori Frederick akazungumzia mikakati yake ya kukijenga Chama cha Mapinduzi.
Nilisema naenda kuanza na maendeleo ya chama, kukimarisha chama kwenye matawi, ndiko wanako wapiga kura wengi. Nimeshafanya matawi 4, nadaiwa matawi 3 yaliyobaki. Na matawi 3 hayo yaliyobaki, kwa sababu kipindi napita sikuambiwa wana tatizo gani.
Sasa nitafanya mkutano, nitakaa na kamati yangu ya siasa, tutapita kila tawi.
Watoto wanaenda na mapisipisi shuleni na visu. Je, sisi jumuiya ya wazazi tunaongea nao vije hao watoto? Twendeni mashuleni tukaongee na wanafunzi. Lakini pia tunao wajibu wa kuongea na walimu, mitaala inakwendaje pale mashuleni.
Pamoja na hayo, wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM wamekumbushwa pia kuachana na makundi baada ya chaguzi ndogo kukamilika ndani ya chama na badala yake wajenge mshikamano. Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.
Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi Abdallah Ulega amewataka Watanzania kuchangamkia fursa mbalimbali za kiuchumi katika miradi ya kimkakati inayoendelea kutekelezwa hapa nchini, ikiwemo mradi wa bomba la mafuta pamoja na miradi ya ujenzi wa miundombinu ya barabara. Naibu Waziri Ulega ametoa wito huo jijini Dar es Salaam katika uzinduzi wa programu ya biashara ya Incubator wakati wa utiaji saini wa makubaliano ya kibiashara kati ya benki ya Stanbic na Baraza la Taifa la Kuendeleza Wananchi Kiuchumi, ambapo amesisitiza kwamba wapo baadhi ya wananchi hasa wajasiriamali ambao tayari wamepata utaalamu katika baadhi ya miradi ambayo imekamilika. Hivyo amewataka kuchangamkia fursa zinazoendelea kujitokeza kupitia miradi ya kimkakati. Kwa upande wake, katibu mtendaji wa Baraza la Taifa la Kuwezesha Wananchi Kiuchumi, Beng Issa, ameweka namna Watanzania watakavyoshiriki katika miradi ya kimkakati, huku mkuu wa kitengo cha biashara kutoka benki ya Stanbic Frederick Max akisema miradi ya kimkakati inayoendelea nchini inatoa fursa za kiuchumi kwa wananchi.
Wajasiriamali wote tutumie vyema fursa hii adhimu. Na ndugu zangu, niseme kwamba serikali ya awamu ya sita imejikita katika kuhakikisha kwamba Watanzania tunafaidika na fursa na rasilimali zilizopo nchini, hasa kupitia mpango wetu wa maendeleo wa awamu ya tatu.
Baraza tunaisimamia hapa nchini kwa kuhakikisha kwamba sekta mbalimbali na hasa kampuni za binafsi na sekta binafsi kwa ujumla wanashiriki kikamilifu. Programu ya Local Content inaangalia masuala manne. Kwanza kabisa ni swala la ajira, kwamba katika uwekezaji unaokuja hapa nchini Watanzania wanapata ajira katika sehemu ambazo tunaweza kama Watanzania.
Lakini kwa nini tunataka kufanya hivyo? Ni kuwawezesha wale wafanyabiashara waweze kuhakikisha wanaomba kazi za mradi huo na miradi mingine mbalimbali hapa nchini, ili tuweze kuhakikisha fedha zinabaki kwa wajasiriamali wa Kitanzania.
Habari za michezo na burudani. Mechi ya mkondo wa kwanza wa raundi ya awali kwenye michezo ya kuwania kufuzu kushiriki mashindano ya Kombe la Mataifa ya Afrika kwa wachezaji wa ligi ya ndani kati ya wenyeji Tanzania na Uganda imefanyika jana kwa matokeo ya ushindi wa 1-0 kwa wageni wa Uganda. Goli la Uganda kwenye mechi hiyo ilifanyika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam limefungwa na mshambuliaji wa timu hiyo Travis Mutyaba na kuwafanya Uganda wajiwekee mazingira chanya kuelekea mechi ya marejeo itakayofanyika weekend ijayo nchini Uganda. Mshindi wa jumla kati ya timu hizo mbalimbali atafuzu moja kwa moja kushiriki mashindano ya CHAN yatakayofanyika mwezi Januari mwaka 2023 nchini Algeria. Na taarifa hiyo ya michezo na burudani ndiyo inatukamilishia taarifa yetu ya habari kwenye Asubuhi Njema. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea kutoka hapa Channel 10. Asante.